Maisha na viatu.
Mambo vipi Who TV family, tumeonana tena. Sasa hivi hapa ni usiku mida ya saa moja moja ndani ya Dubai. Tuko huku kwenye apartment yetu ambayo tuko kwenye Dubai Expo. Sasa hivi nakuonyesheni hapa Dubai Expo, yani kukuonyesheni Al Wasl Plaza na sehemu nyingine za kuzunguka kama restaurant na maduka mengine, ili na wewe uweze kama huja kufika huku, ili ujue sehemu gani za kwenda za kutembelea, vile vile kwamba uwe na mimi katika safari nzima hii ya maisha na viatu, Dubai Special pamoja na Qatar Special. Twende na mimi. Kabla sijasahau, tunataka tufanye drip check, na drip check ya leo something simple. Unapotoka sehemu kama hii yenye joto, simple white t-shirt ya Boss, vile vile shorts za Boss na viatu Sacai, Nike Sacai, collaboration na Clots. These are the waffles. Joe, kama kawaida unapofika kwenye lift kwenye apartment lazima uwe na kadi yako, una tap kwenye lift halafu unabonyeza na ground ili kwenda chini. Tufunge mlango. So unapotoka kwenye apartment zetu upande wa kulia ndo tunapoelekea Dubai Expo, ndo kwenye hiyo plaza ambayo tunasema kwamba tutakuonyesheni. Yeah. Huku babe, yeah. Uzuri wa Dubai time kama hii una yani kwamba kama hivyo unavyoona ni usiku, lakini kuna usalama wa hali ya juu. Kama unavyoona kwamba hata unapovaa vitu ambavyo vina bei, kama mimi kwa sasa hivi, na usichukue kama ni majisifu au nini, hapana, la hasha. Ni kwamba hata kama unavaa kitu ambacho kina bei kama Rolex ambayo nimevaa sasa hivi, kuko peace kabisa, ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukuvamia akakuibia kama nchi zingine au nchi zetu ambazo sisi tunatokea kama UK. UK sasa hivi huwezi kutembea na kitu ambacho kilikuwa kina bei. Kwa maana hiyo, lazima ujue wapi, sehemu gani na unavaa nini. Na samanini, bike na kila kitu. Na huko wakati tunatembea hii sehemu, tuna ukaribu sana na sehemu kama metro. Metro ni train ambazo zinakupeleka kila sehemu. Kama hapa, kama ile mnaiona metro, wacha ni zoom in. Kama unavyoona ile kule ni metro station ambayo kutoka hapa tulipo Dubai Expo mpaka downtown Dubai inachukua kama muda wa dakika 30. Kwa sababu ni moja kwa moja, ni na stop from, yani stop mbali mbali, lakini inakuwa ni karibu zaidi kuliko unapochukua taxi, kwa sababu Dubai inajulikana sana kwa traffic, yani traffic ni nyingi sana na usumbufu wa magari na madereva wengi wanakuwa sio madereva wazuri kwa kweli.
So pardon, so.
The actual next the top
Lakini
kule.
nahisi kwamba bora tuende kule. Kama tulivyosema, hapa ni Expo Village. Na hapa ilifanyika hiyo expo yenyewe 2020, ndio maana wakajenga residential areas nyingi hapa. Lakini of course na nyumba hapa ni affordable sana. Kama sisi apartment tunaokaa ni very affordable, ambayo ni ya sponsors wetu ya Light Funk. So tumehisi kwamba bora tutembee hadi hapa kwenye metro station yenyewe, ili mpate kuona ndani iko vipi, kwa sababu sisi tungeweza kutembea kule chini na kufika kwenye plaza, lakini wacha tuleteni huku ili muwe na sisi. Kama mnavyoona, vituo vya treni ni vizuri sana. Kama mnaona hapa chini, taa hizo kote ambazo zinatembea hadi kule. Kwa maana hiyo, Dubai kila kitu wanachokifanya ni kwamba lazima kiwe kina uzuri wa hali ya juu, kwa sababu ni mji wa utalii sasa hivi. Kwa maana hiyo kila kitu chao lazima kiwe kiko lavish. Na hii sehemu moja ni nzuri sana, ni kama unataka kupiga picha, basi hapa ni pazuri pa kupiga picha. Kama unavyoona, those are the barriers ambayo kwamba unakuwa una metro card, na metro card inakuja kwenye kila what, sorry, we cannot record. We cannot record.
Even if we're walking that way.
Ah, okay. Thank you. Yeah. Na hapa tumefikia mwisho wa metro. Kuna security au mfanyakazi mmoja wa metro ametuambia kwamba haturuhusiwi kurekodi humu ndani, lakini tumekurekodieni nyinyi. So of course tunavunja sheria kiasi fulani, lakini polisi wako pale pale na hawajatuambia chochote. So yeah. Na kama mnavyoona, hiyo ndio Dubai Exhibition Center. So tumefika, kama mnavyoona jinsi gani mji ulivyokuwa mzuri.
Na waliofanya hii, walio design mambo ya taa na kila kitu na wajua, lakini sitowataja kwa sababu hakuna mtu mwenye kudesign mambo ya lighting mzuri zaidi kuliko Light Funk. So Light Funk ni ambaye ni mmoja lighting design studio ambayo unaitakiwa wewe kuijua. Okay, kama mnavyoona kule mbele tunakuja kwenye mbele kabisa kule, let me zoom in for you. Ile kule ni Al Wasl ambayo ni sehemu watu wanakuja kuchill au wanakuja kuonana. Na kama mnavyoona kule, yani uzuri wa Dubai, na nchi za Kiarabu sana wanapenda palm trees. Yani palm trees ni miti ambayo yanakuvutia sana, especially ukidesign na unapoiwekea lighting fixtures hizi. So kule ndipo tulipotokea na huku ndipo tunapokwenda. Na ile Al Wasl yote kama mnavyoona taa zote zile ni tunaziita projection mapping, ambayo ni taa tumsione kwamba ndio design yake, no, zile zote ni taa ambazo kwamba zina light up the architecture ya jumba lile. Kama mnavyoona hapa ni sehemu moja nzuri sana ya kupiga picha. Yeah. Na hii milingoti yote hii hapa mnayoiona ina bendera za nchi tofauti ambazo zilizo participate kwenye Expo ya 2020. Subiri tukutafutieni kama Tanzania naye aliparticipate, sioni mpaka sasa. Labda upande huu bado sioni ya Tanzania. Bendera ya Tanzania bado. Lakini ninavyojua kwamba ili participate. Oh yes, ni hii hapa bendera ya Tanzania kama mnavyoiona. Bendera ya Tanzania ni hii hapa, ama labda nikuwekea kidole upate kuiona, ni hii hapa bendera yake hiyo. Umeona anapepea kwa sababu kwenye asili yao wamewasili, na upepo kwa mwanana unaipeperusha bendera ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Na huku nasikia mziki kwa mbali. Oh, good, good.
This is professional cameras or it's not?
It is. No, it's not.
They don't allow.
It's no, it's not. It's just my own one.
But if it's professional, they won't allow.
No, when you say professional, what do you mean?
Like, is it normal cameras
Yeah, it's just a normal camera. Yeah, it's just with a gimbal.
for the?
It just has a gimbal for me to control it.
You know when you're moving, the camera shakes.
So when you're moving, yeah, appreciate it.
Oh.
Thank you. Hapa mara nyingi unaporekodi watu wanakufuata, security huwa wanakuambia kuwa mruhusiwi kurekodi, lakini kwa sisi tunakuwa tunakomaa nao ili kukuleteni nyinyi content. Hizi ndio changamoto kama unavyosikia ambazo tunapitia tunapokuja nchi tofauti, kwa sababu wanakuwa na sheria tofauti, na sisi tunastai sheria, lakini wakati mwingine kama hujabishana au huja stand your ground, yani watakuwa watu wa kukupelekesha kila wakati, na mimi sio mtu wa kupelekeshwa.
Na ile Al Wasl ni projection mapping kubwa ulimwenguni. Na nikisema kwamba projection mapping, kama tulivyokuambia ni mwanzo, ni taa ambazo zinafanyisha uone kama vile zinacheza mambo, yani zinafanya mambo tofauti. I'm sure tutakuwa copyrighted. Let me zoom out ili nipate kuliona. Hilo ndio Al Wasl. Kama mnavyoona zote hizo ni tatu. Okay, sijui kama mnasikia kwa sababu kwenye Wasl yani Plaza mziki yani ni mkubwa sana, na hii ni Rove Hotel, na humu ndio kuna restaurant ambayo sisi huwa tunapenda kuja kula, ni humu ndani. Ndio kwa sababu hatuko mbali na hapa, ndio hii ni restaurant ya of our choice, na leo vile vile tutakuja kupata chakula cha usiku. Niko na director Ruwaida, yeye atakuelezeni zaidi Expo na kwa nini nchi tofauti zinakuja kwenye Expo na kujenga au kucreate vitu tofauti. Kama hii nyuma tuliotoka ni kwamba performers yani au waimbaji tofauti wanakuja kuperform hapa, na of course kuna malipo na kila kitu, lakini ni moja ya kuona wasanii mbalimbali. Ulikuwa unasema?
Yeah. So Expo 2020 au Expo in general inakuwa kila nchi ina win kama competition ya ku host Expo. Every 3 or 4 years inakuwa inafanyika nchi nyingine. Sasa Dubai walipata Expo 2020, lakini kwa ajili ya COVID ikawa delayed kufunguka. Kwa hiyo kila nchi inakuwa inaalikwa kuja kuonyesha nchi yao ina kitu gani cha kuoffer. Kwa hiyo Expo inakuwa yote kuhusu mambo ya architecture na big architects na designers ndo wanapata basically ku showcase kazi zao. Kwa hiyo kama hizi unaona hizi ni pavilions
Yeah. Hii kama hii hapa, hii ni pavilion. Subiri ni zoom out pata kuiona vizuri. Hii vile vile ni pavilion ambayo imejengwa na sijui na nchi gani kwa kweli, lakini ndo kama hivyo wanakuja nchi tofauti.
either na nchi au na mobility, au mobility walikuwa na sustainability mobility pavilion.
Ndio.
Hii maybe ni Russian.
Yeah, na kama unavyoona hii water, yani features hizo.
Na kama hii hapa ni ya Russia, wao wamejenga hii. Of course, yani kuitangaza nchi yao na wao yani kukitangaza kile ambacho cha uwezo wao. Yeah, sina uhakika sana kama ni ya Russia, lakini 70% yani kuona kwamba I think kwamba ni ya Russia. Na kama mnavyoona nilikwambia ni mwanzoni kwamba Dubai ni nchi moja ambayo ina usalama sana. Kama huyu mtu ameacha hichi kigari chake au na hakuna mtu ambaye anachukua, pamoja na kule vile vile kama mtakiona kwa mbali. So yeah, kuna usalama wa hali ya juu.
Yeah, it is the Russian.
Yeah, so tume double check ili tusikupeni wrong information, na hii ni Russian Pavilion. Kama tulivyokuambia ni kwa maana tulikuwa sahihi, lakini we had to double check ili tusikupeni wrong information. Kwa kweli sehemu za kutembea ni nyingi Dubai. Kwa leo tumehisi kwamba tukuleteni hapa kwa sababu ndio tuko karibu sana, kama dakika 2 au 5 kwa kutembea from our apartment mpaka hapa. Na uzuri ni kwamba mimi nchi kama Dubai au nchi kama Qatar huwa zinanivutia zaidi kwa sababu ya usalama. Huku yani unaweza ukatembea na kitu hata cha gharama gani, lakini ikawa kwamba vile kila mmoja yuko peace na wewe. Kama tulivyokuambieni kwamba sisi tunapenda kuja kula hapa The Rovio Hotel. Hii ni hoteli ya kwanza hapa Dubai Expo. Na sisi tunapenda restaurant yao tunapokuja hapa. So twende tukaangalie menu yao na vyakula vyao. Hii ndio Rove Restaurant, ndo tupo ndani. Bora tukae hapa tu. Kaa hapa. Humo ndio restaurant yenyewe. Tusubirini msosi ndio tukuonyesheni.
Are you recording already?
Yeah.
My friend, if you want to check the menu, just scan the QR
Oh yes, of course.
Oh, scan, yeah?
code, all right?
Okay.
Cheers, man.
She's got my phone, so yeah.
Ah, sure. If you want, I can give the physical copy.
Yeah, what, sorry?
The physical copy menu.
You want the physical copy? You prefer it?
Yeah, please, yeah. Huyo ndo mhudumu. Wanasema kwamba hapa kuna QR code ambayo ni
So, what kind of vlog are you having today?
na scan, lakini mimi napenda.
What kind of content?
You know what? I'm thinking steak.
Mm.
You do steak, yeah?
Yeah, we do.
Okay.
But strip loin, we don't have ribeye for now.
Ah, okay.
Sold out.
She'll choose for me.
Sure.
Yeah, too busy recording.
Yeah.
You allow recordings, yeah?
Yeah.
Perfect. Anasema kwamba nakubali.
But some of the places here in Dubai is not allowing to shoot professional cameras.
Yeah, I know. Yeah, that's why they keep asking me, is that a professional camera? I said it's my own camera, so
Usually they asking for permission to shoot because I tried it when I was having my prenup photos here before the marriage.
a permit. Yeah? Ah, okay, yeah. Yeah. Mm-hmm.
They're asking for some permission to shoot in downtown.
Downtown.
Yeah, even the security guards are
Yeah, but the thing is, there's a lot of vloggers. So what do they do?
There's so much content, yeah.
so they're having permission always.
I don't know.
They will send some email, they will receive it, and they will show it.
Ah, they do, yeah? Ah, okay. Ah, okay, perfect.
They notice even for the drone, if you're going to use it,
Thank you. Uh-huh. I didn't take my drone because, yeah, they normally confiscate them. So yeah.
they will not confiscate as long as you registered it to the police.
Ah.
If you register it and ask permission to shoot in this place like Expo, then they will allow it.
Oh, really? Mm-hmm. Okay. And how's the process like? Is it too long?
Nah. Maybe yes. Maybe there's a long here.
Yeah?
You know, there's a lot of bloggers here.
Ah, okay. Yeah.
There's a lot of photographers and videographers.
So mimi nimeorder steak ambayo napenda iwe well done pamoja na chips on the side. Mke wangu naye vile vile ameorder quesadilla na kwenye drinks lakini tumeorder, is it mango?
Mango Passion Paradise.
Yeah, mango passion paradise ambazo mtaziona ni zikija. Lakini kwa nataka nikwambie ni kitu kimoja. Unajua unapokuja kwenye restaurants ambazo kwamba kidogo zina hadhi, hata wahudumu wao wanakuwa ni wazuri sana na wanakuwa very friendly, yani kwamba kuongea na wewe, ku have a conversation, yani kwamba wanakuwa hawana uoga. Kama huyu kijana kwa tunaongelea kuhusu mambo ya kushoot, yani filamu, jinsi gani ya kupiga picha, na uzuri ni kwamba wao wanaruhusu mtu kurekodi unavyotaka kwenye The Rove Hotel. Kwa maana hicho tunataka kuambieni, lakini tutakuonyesheni msosi alafu call it a night. Tafuta sehemu nyingine Dubai kipindi hicho hapa tuko hapa. Of course, stay tuned for Maisha na Viatu ambacho tutafanya series moja hapa Dubai na nyingine kama nilivyosema Qatar. So stay blessed. Chakula ndo kimekuja, hiyo ndo steak ambayo nilioda pamoja na chips. Na mke wangu ameoda what is it?
Fajita. Quesadilla.
Quesadilla. Yeah. Yeah. Hiyo huo ndo msosi ambao tunapenda hapa The Rove restaurant. So yeah, sasa ni time ya kula. Nahisi kwa leo tutasema usiku mwema na tutaonana tena kesho insha Allah. So as always, salute.
Maisha na viatu.